Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mwombezi wa waumini siku ya Kiyama, naye si mwinginewe ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninachukua fursa hii kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, nikariri ujumbe wa kauli mbiu ya sherehe yetu ya mwaka mpya wa Kiislamu 1438 Hijria, kwamba ni amani, umoja na mshikamano kwa ustawi wa umma. Amani, umoja na mshikamano kwa ustawi wa umma. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya kuadhimisha sherehe ya mwaka mpya wa Kiislamu. Hivyo basi, nikiwa kama kiongozi wa mtaa huu, kwa mamlaka niliyonayo na kwa ushirikiano wa taasisi zote zilizoko ndani ya eneo hili la mtaa huu, kwa mujibu wa maagizo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkuu mwenye dhima ya Uislamu nchini Mufti Sheikh Zubeir, amekwisha sema katika vikao vingi na akatoa maelekezo mengi ya kuhitajia Waislamu wote Tanzania bila kujali taasisi zao, wanapaswa wawe kitu kimoja. Kwa hiyo na mimi nitapita humo humo katika maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kwa kuhitajia kushirikisha Waislamu wote kwa dhamana nilionayo kwa kila jambo ambalo linalohusu Uislamu katika eneo letu. Pili, baada ya kusema haya, nisichukue muda mrefu. Lengo na madhumuni ni kumkaribisha mgeni rasmi ambaye nitamtambulisha baadaye, lakini nichukue fursa hii na nafasi hii kuwatambulisha umma wa Waislamu mlioko hapa, kina baba na kina mama, kwamba tunaye mgeni kiongozi wetu mkuu wa mkoa, naye vile vile kama Muislamu ameona jambo hili la Uislamu lisimpite, akaona ashirikiane na sisi katika kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, japo hatokuwa na nafasi ya kuongea. Mama, nikutake radhi, japo ulipo angalau utoe salamu na kuwapungia mkono Waislamu walioko mbele yako, tafadhali. Wa alayhi salamu wa rahmatullah. Huyo ndiyo mama mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga. Kupitia kikao hichi tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na hatimaye ampe mwisho mwema, Na kwa haya anayoyafanya Mwenyezi Mungu amfufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, napenda sasa nimkaribishe mgeni rasmi, lakini kabla sijamkaribisha, ningependa mumtambue ni nani anayekuja hapa. Kwanza ni ndugu yangu na kipenzi cha watu wa Shinyanga, hili halifichiki, ndugu yetu Sheikh Hassan Kabeke. Shekhe huyu ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, ndiyo mwenyekiti mkuu wa taifa, mwenyekiti wa taifa JUKUSUTA. Lakini jambo la pili ni mjumbe wa baraza la mashehe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza. Na zaidi ya hapo, hapa juzi juzi Mheshimiwa Mufti kwa kutambua kwamba bwana huyu ni mpiganaji, katika mwezi anaonana na familia yake siku moja, zilizobakia yuko mikoani, yuko nchi mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti kwa kuona hilo akamteua kuwa ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA. Lakini zaidi ya hapo, Mufti akamuona tena huyu kuwa tu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa haitoshi, akamteua kuwa ndio mhamasishaji wa ibada ya hija kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi, kuwaambia Waislamu wenye uwezo wasibakhilie pesa zao, wajitoe kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Kazi hii anaifanya mheshimiwa huyu nitakayemsimamisha hivi sasa. Lakini zaidi ya hapo ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani katika mkoa wa Mwanza. Wenzetu pale Mwanza wamejikusanya viongozi wote wa madhehebu ya dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa kuwa inafahamika viongozi hawa wanao uwezo wa kumbadilisha mtu bila kutumia pini, wembe wala silaha, akaelewa na kufuata. Serikali iliwapa jukumu la kuwa wao ndio wahamasishe amani na utulivu katika mji wa Mwanza. Kwa hiyo katika uongozi ulioteuliwa Mwanza, akapata tena nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti mwenza wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza. Anayo mengi, kwa kuwa sio muda wake wa kutaja sifa zake, nitapoteza muda wa kuja kuongea. Ni muombe tu Mheshimiwa Shekhe Alhaji Shekhe Hassan Kabeke usimame uje uongee na Waislamu ukiwa kama mgeni rasmi katika hafla hii. Ninakuombeni Waislamu tuwe watulivu, tuwe wasikivu kwa lengo na madhumuni ya kusikia ujumbe wa mgeni wetu rasmi, kipenzi chetu Shekhe Hassan Kabeke. Shekhe, Waislamu wa Shinyanga wana shauku kubwa kusikiliza. Ninakuomba uchukue fursa hii kuongea nao. Karibu.